Mimi kwa majina naitwa Ibrahim George Mminga, ni mwanafunzi wa ufundi katika chuo cha NIPT VTC ambayo kirefu chake ni Njombe Imagination Progressive of Technology, ambacho hicho shule kinajihusisha na masuala ya ufundi stadi.
Mm.
Nilipofikia nipo vizuri
Mm.
na chuo kinasaidia kwa sababu kinatoa wanafunzi wabobezi ambao wamekamilika
Ni mita.
mita.
Aha.
Afu hii hapa circuit breaker ambayo ndo imechukua power kutoka huko imekuja kuisha hapa kwenye main switch.
Aha. Aha.
Hii main switch ndio ambayo ina control circuit hapa yote. Na hii circuit ina vipande vyake vimegawa, sio circuit moja ina.
Mm.
Katika hii circuit kuna hii hapa hii.
Mhm.
Hii hapa ni simple circuit ambayo ina star moja tu. Hii hapa. Ambayo switch yake ni hii hapa.
Sawa.
Hii. Alafu na hii hapa kutoka hapa hivi mpaka hapa. Na hii ni circuit.
Mm.
Na hii hapa inverter yenyewe inatumika kuconvert umeme wa DC ambao ni umeme wa solar kwenda umeme wa AC.
Mm. Hiyo inverter kwanza imetengenezwaje?
Hii inverter ina muunganiko ndani, kuna diode, kuna resistor ambazo zinatumika kuconvert hiyo nani umeme wa solar kwenda umeme wa nani wa AC
Mm.
ambao ni alternative current.
Aha. Kwa hiyo mtu akitaka kuitumia anaitumiaje?
Hii hapa akitaka kutumia hii hapa anaiunganisha na chanzo cha umeme wa jua moja kwa moja, ambapo upande wa huku kuna switch ambayo hii switch ndio matoleo ambayo unakuja kuchomeka plug nyingine kwa ajili ya nani, kwa ajili ya matumizi ya umeme wa kawaida.
Mm. Mhm. Mm.
Ndio.
Alafu hicho.
Alafu hii hapa ni rectifier.
Mm.
Hii yenyewe rectifier inapooza umeme wa AC kwenda DC, yaani umeme huu wa alternative current kwenda umeme wa solar, ambayo yenyewe inachukua volti 220 hadi 240, alafu inakuja kutoa volti 12 ambayo ni nani ya solar.
Mm.
Hii hapa nayo ndani humu mna diode ambazo ndo zimetumika kuconvert ule umeme kutoka AC kwenda DC.
Mm.
Ndio.
Hizi zote zimetengenezwa na wanafunzi. Hii inverter imetengenezwa na wanafunzi.
Mm.
Hii rectifier imetengenezwa na wanafunzi, ni project.
Incubator.
Hapa una control joto. Kwa baada ya siku 21, kwa sababu hii hapa ina control joto yenyewe yani. Hapa joto likifika kiwango fulani linakata. Likishuka inajiwasha. Kwamba ile centigrade ya mayai haitakiwi kuzidi 40 na point. Na haitakiwi kushuka.
Hii ndio inaitwa?
Oven.
Aha, alafu
Hii hapa kwa ajili ya kupashia vyakula hivi, nyama hizi tunaweka hapa hivi.
wali.
Wali hii hapa. Kwa yake ambayo huku unachomeka kule, hii hapa inakuwa nani.
Mm.
Maana kuna nani hapo ukitaka kuongeza moto mkubwa, kuna nani huko ukitaka kupunguza hii huko, ili vitu visumbue.
Mm.
Unachukua matunda yako
Mhm.
unayaweka humu ndani. Humu. Chukua matunda yako unayaweka humu ndani. Humu.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Unaweka na maji.
Aha.
Alafu baadaye unafunga.
Aha.
Umeelewa eh? Ukishafunga unakuwa umesha connect power.
Mm.
Sawa, baada ya hapo ndo unakuja
Na alafu matunda yenyewe ataweka wapi? Yanafunguliwa yaweke kwanza au mao?
Unaweka kwanza matunda pamoja na hii ndio engine.
Hiki hapa kina kazi gani? Labda tungeweza tukaangalia imekakaje.
Hii ndio engine sasa. Kwa kuangalia hapo ndo unaenda kuiba ujuzi sasa.
Inafunguliwa?
Hii ndio engine yenyewe ambayo inafanya kazi.
Sawa.
Hii ndio engine ambayo tunatumia. Kwa ambayo moto wake unapitishia hapo na kwa juu. Kwa kushaweka matunda ndio unakuja una iwasha.
Aha.
Iwasha unaishikilia.
Hii ndio inaitwa
Ovena.
Aha, alafu
Hii hapa kwa ajili ya kupashia vyakula hivi, nyama hizi tunaweka hapa hivi.
Wali.
Wali hii hapa. Kwa yake ambayo huku unachomeka kule, hii hapa inakuwa nani. Maana kuna nani hapo ukitaka kuongeza moto uwe mkubwa, kuna nani huko ukitaka kupunguza hii huko. Ili vitu visumbue.